Hamjambo, hamjambo ndugu zangu, Bwana Zablon Singers nimewamisi, nimewakumbuka sana. Mniombee jamani, ndo naenda Dar es Salaam, ndo naenda kwenye rufaa huko JK. Mungu awatangulie, mniombee. Mungu ni mwema.
Switi, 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 swi nini? Hazitaimbika, hazitaimbika. Yaani utaona tu hawatakuwa na uwezo, si kwa sababu kuna sauti ya yule kijana mle ndani. Uko singo? Hapana, nimempata wangu. Hazitaimbika. Na kuna uwezekano mkubwa kukawa na muyumbo mkubwa. Sasa ngoja nikwambie kwa nini lugha ilikuja ya Mnishi kawa kubwa kwenye moyo wangu. Juzi nikiwa Dar es Salaam nimekutana na daktari ndugu yake Mama Beda. Nataka usikilize hiki kisa uoanishe na hiki kifo. Tukiwa na Mama Beda tuko na John, John akiwa hapa kama nadhani atakuwa pengine amelala kwa sababu alikuwa kazini au yuko kwa audio. Jina la Bwana barikiwe. Kuna daktari ambaye kwa sehemu kubwa anapeleka wagonjwa India. Sasa anasema kuna ndugu yangu alitoka Geita, ni Msukuma yule bwana. Nataka usikilize vizuri. Usikilize vizuri akakakisa. Uweze kuona hivi vifo vyetu hivi. Na kila anachokisema Mnishi. Anasema kuna ndugu yako alitoka Geita, kaja Dar es Salaam, kaja Muhimbili pale, akapima kana kwamba wakapima kwa sababu tumbo inauma, akamwambia naiona hii x-ray, hii kipimo, naiona hii figo imevimba hivi, hii imeshakufa. Alafu ukichelewa tu kidogo na hii nyingine inakufa. Kwa hiyo inatakiwa operation tutoe hii. Yule akatoka pale akaenda kukata ndege arudi Geita kwa sababu sasa anajua anakufa. Ndege zikawa zimejaa. Yule ndugu yake ambaye ni daktari anapeleka wagonjwa India akamwambia, akapiga simu baadaye akasema uko wapi? Akasema bwana mimi amenikuta hakunikuta hapa. Uko wapi? Niko hoteli na wala hata usingenikuta ningekuwa nimeshaondoka. Sasa mbona nimekuambia vipimo vikitoka uniambie tuone pamoja. Cha njoo hotelini kama nataka. Akaenda. Umekutana na majibu gani? Nimekutana na figo hii imevimba, picha hizi hapa, na hii nyingine nayo itaelekea kufa. Nimepewa wiki moja sasa, mimi naona hata wakifanya hii kwa vyote vile na hii imeshaathirika. Kwa mimi ni wakufa tu, sioni maana. Akasema mimi naomba hizi figo, naomba hii picha zako. Naomba nitume India. Akatuma zile picha India. Wakasema hii figo imeziba kwa sababu ya mlija wa huo mkojo umeziba. Kwa hiyo ndio sababu ya huko kuziba. Huyo ili apone ni kuzibua huo mlija. Sio kutoa. Wakizibua huo mlija, hata hiyo iliyovimba yani itarudi kawaida. Haya, tafuta nauli mpakie aje. Wakapanda wote wawili wakafika. Kufika operation sio ya kuchana, ya wakaingiza tu kale kachuma wanakoingiza, kakazibua ule mlija. Baada ya wiki moja wasema rudi kwenu, umeshapona, ni mzima. Sisi Bwana ametoa, Bwana ametoa. Upumbavu. Katika maelezo ya Mnishi yanazungumzia kwamba kama kuna mirija iliziba ya moyo kupampu damu, mimi nionacho si mbobevu wa mambo ya tiba, lakini nionacho tiba ilikuwa kuzibua mirija iliyoziba.
Haikuwa kufumua kifua. Kwa nini nyimbo zinaweza zisiimbike? Kwa nini zinaweza zisiimbike? Kwa sababu utaanza kukumbuka, ikiwezekana huko nyuma ningeimba nyimbo za kuhimiza usawa na haki, kupinga namna yoyote, ikiwa kuna makusudi yoyote ya kuuawa kwa watu, ningepinga, ningeokoa hata ndugu yangu. Kwa sababu sisi humu tunauana kwa sababu ya mazingira haya yasiyoeleweka eleweka, ya kila mmoja kujifanyia analolitaka, kwa sababu ana nguvu ya mtu fulani aliye na uwezo wa kufanya chochote na kumfanya yoyote chochote. Nyimbo kabisa, nyimbo tulitakiwa tuimbe kubalance mambo duniani, kuyaweka mambo kwamba jamani, kama ni elimu iwe ni ile kule ambayo wenzetu inawafanya tukanunue vigari kwao. Shida ni nini? Shida ni nini? Sio tu yule mtu ameondoka, pana vitu ambavyo vimesemwa semwa, hasa alivyosema Mnishi, vinafanana na, yani vinaweza vikawa vinagonga kwenye mioyo ya watu, vinagonga kwenye mioyo ya watu kwamba huyu mtu inawezekana kafa kwa sababu kweli madaktari wetu si wenye uelewa wa udaktari, bali wanapata udaktari kwa sababu wana backup ya utawala, wanasiasa. Yani hawafaulu masomo, hawawi na uelewa wa udaktari wenyewe huo. Ni kwamba anafaulishwa kwa lecturer kuambiwa kwamba huyo pitisha, huyo pitisha, sawa, hajafanya vizuri, nitamwelekeza awe makini huku mbele anakokwenda, pitisha. Na maana Limnishi nasema, mimi nasema Wakristo twende mahospitalini, ila nashauri tusitibiwe na madaktari hawa tulionao. Mzungu yeye ana mpango watu wetu wafe kwa njia zozote, kwa makusudi, kwa bahati mbaya, kwa mtu mwingine kutokuelewa imetokea tokeaje, ila yeye anahesabu wewe ufe. Wao wako salama kule. Vifo vya kijinga kama hivi vinaweza visiwe visito, yani hiki hasa kama kuna uzembe ulifanyika pale, ama kuna makusudi yalifanyika pale. Sasa Mnishi anajaribu kuongelea kama ni mirija iliziba hapa, ilikuwa ni operation ya kuzibua ya moyo, ilikuwa kuzibua mirija.